Unaangalia JUU Media.
Kufanikisha uzalishaji wa zao la mwani ambalo kwa muda mrefu tumekuwa tukipata shida kidogo kutokana na ongezeko la joto la maji ya bahari. Kwa hiyo kupitia mradi wa IFAD, Wizara ya Uchumi wa Buluu imeamua sasa kutaka kuanzisha maabara ya tissue culture, yani kuweza kupandikiza mwani wetu katika maabara ili kutoa mwani ambao utakuwa ni bora kwa ajili ya uzalishaji na ambao utaweza kustahimili na kuhimili haya mabadiliko ambayo sasa hivi tunayo, lakini pia kuongeza thamani na nguvu za mwani wetu. Kwa hiyo tuko hapa SUZA kwa ajili ya kukagua hiyo eneo ambalo tunataka kufanya maabara yetu ili kuweza kuzalisha mwani kutoka maabara na kukuza ule mwani katika maeneo ya vijijini, na wananchi wategemee sana kwamba tutakuja na mbegu ambazo zitakuwa ni bora, zitakazoweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia zitakazoweza kuzalisha kwa wingi zaidi katika Zanzibar ili kufikia malengo ya serikali kupata mwani mwingi kwa kusahau kiwanda cha Somamanga, kiwanda chetu cha Somamanga, lakini pia vile vile kuweza kuzalisha mwani kwa ajili ya kutoa nje ya nchi. Asante.
Kwa leo tumekuja kuangalia eneo ambalo tunategemea kuja kujenga maabara ya kisasa ambao kwa ajili ya kuzalisha mbegu za mwani, mbegu bora za mwani. Wakulima wamekuwa wanapata shida sana kwa sababu mwani uliokuwepo sasa hivi ni kwamba unazaa katika spidi yake ni ndogo sana, na tumeona kwamba kuna haja ya kuzalishwa mbegu bora kutoka maabara kwa kutumia system ya tissue culture ili kuweza kuwasaidia wakulima wa mwani katika kuongeza kipato pamoja na uzalishaji wa kiwango cha mwani hapa Zanzibar. Kwa hiyo lengo hili hapa tunategemea mkataba wake utaanza hivi karibuni, taratibu zote za ukandarasi zabuni zishakamilika. Kwa hivi karibuni tutaanza.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.